كنت ميتا في بحور الغي والإثم غريقا، كنت عبدا في قيود الذنب مملوكا رقيقا، مد لي الشيطان من أسبابه حبلا وثيقا، منكرات كنت آتيها غروبا وشروقا. كنت ميتا في بحور الغي والإثم غريقا، كنت عبدا في قيود الذنب مملوكا رقيقا، مد لي الشيطان من أسبابه حبلا وثيقا، منكرات كنت آتيها غروبا وشروقا. كنت ميتا في بحور الغي والإثم غريقا، كنت عبدا في قيود الذنب مملوكا رقيقا، مد لي الشيطان من أسبابه حبلا وثيقا، منكرات كنت آتيها غروبا وشروقا. غازت الآثام لحمي ثم عظمي والعروقا، كنت في التفحيط نجما يبهر الدنيا بريقا، أجهدت سيارتي من شدة الزحف الطريقا، يا رفيق الدرب، يا رفيق الدرب مهما كنت فذا لن تفوقا. والجماهير أصمتني صفيرا ونعيقا، كم إطار كان يهدى ثم أرميه عتيقا، كم دخلت السجن مرات فأزداد فسوقا، أصبح الوجدان قفرا ظامئ الأرض سحيقا.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammadin سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu, nuru yetu, baraka yetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa tumeweza kufaulu kupata fursa nyingine kuweza kuzungumza na wazee wetu, kuweza kuzungumza na mashehe zetu walioko mbele yetu, na kuzungumza na mabarobaro wenzetu. Sawa. Nimependa baada ya kuombwa na kutumiwa ujumbe, sote tukifahamu ya kuwa tuko katika mwezi wa Safar, twauelekea ni masiku tu maadudat kuweza kuingiliwa na Rabiul Awwal, mwezi ambayo kwamba yalipatikaniwa mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ikawa imependekezeshwa itakuwa ni bora zaidi tukiwa tutakuwa tunatembea na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukifahamu ya kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mwingi. Ukisema wataka kumzungumza, hujui utaanzia kumzungumzia na upande gani. Tuna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndani ya nyumba, alikuwa namna gani?
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anapokuwa yuko sehemu za nje anakuwa ni namna gani? Tabia ya Bwana Mtume Muhammad ilikuwa ni namna gani? Huruma ya Bwana Mtume Muhammad ilikuwa ni namna gani? Subra, kila upande ambao kwamba Muislamu yuwaujua basi ana mafundisho kamili na mafundisho tosha kutoka kwa kipenzi chetu na baraka yetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini upande ambao mimi nimependa kuja kuzungumzia kuhusiana na bwana mkubwa, bwana mtukufu kama huyu, ni kuzungumzia upande wa baraka yake. Yani ni swali ambalo kwamba tutajiuliza halafu turudi tulijibu. Je, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mbali na yote ambayo kwamba amepewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, alikuwa ana baraka? Na je, hili limethubutu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Maudhui haya yatatusaidia nini sisi tukishaweza kuizungumza baraka ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Maudhui haya yatatusaidia kwa jambo moja. Leo majumba mingi ya Waislamu yamebomoka, yameharibika, yameingiwa na mabalaya, na pengine baadhi ya majumba ya Waislamu ukiyachungulia kwa undani na ukiyachungulia kwa macho ya kina zaidi, utakwenda kuona majumba yale hayumo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani yake. Maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam walioishi na kiumbe mtukufu kama huyu, wakaiona nuru ya kiumbe mtukufu kama huyu, ndio walioweza kufaulu, yakawa majumba yao yana nur, majumba yao hayana mabalaa wala hayana dhiki za aina yoyote, kwa sababu waligundua siri kubwa ya kufaulu maisha yao ni kumchukua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kumuingiza katika majumba yao. Wewe utashangaa utakapomuona na utakapohadithiwa mambo ambayo kwamba aliyafanya Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Mimi na wewe hatuwezi kufikia daraja kama hili, lakini msikize jawabu lake mwisho baada ya kufanya tukio kubwa ambalo liliushangaza ulimwengu. Maswahaba, kumepigwa mnada, munadi amenadi ya kuwa kila mmoja ambaye ana chochote alete kuja kuchangia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna watu wahitaji, ataka kuwasaidia. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu amejaribu sana katika masala ya utoaji, awe atakuwa ni number 1, lakini ikawa katika kheri yoyote Sayyiduna Abubakar huwa yuko mbele, si utoaji tu, hata pengine hutoka Sayyiduna Umar nyumbani akasema leo nitafika msikitini kabla Sayyiduna Abubakar hajaingia msikitini. Akifika humkuta yuko pale ashaswali sunna, asoma Qur'ani zamani Sayyiduna Abubakar amemtangulia. Mpaka hujiuliza, mimi ni siku gani ambayo mimi nitaweza kumshinda huyu bwana? Lakini kushindana kule kuliko kwa kheri alikokutaja Mola Subhanahu wa Ta'ala, fabidhalika faliyatanafasil mutanafisun, mambo ya kheri ndio watu washindane. Basi aliponadi mnadi kama huyu, Sayyiduna Umar akasema biidhnillah, leo ndio ile siku ambayo mimi nitamshinda Sayyiduna Abubakar. Kwa hiyo maswahaba wakaanza kuleta. Sayyiduna Uthman akitokea namna hii, vipi Mtume amuuliza, umeniletea nini? Amwambia, ya Rasulullah, nimekuletea nusu ya mali yangu. Mali yangu yote iliyoko nyumbani nusu yake nimeigawanya, nusu nimewachia jamaa zangu nyumbani, nusu nimekuletea wewe ya Rasulullah. Kiwango kizito. Sayyiduna Umar afika na yeye wakati wake, aulizwa, ya Sayyiduna Umar, na wewe umetuletea nini? Amwambia, ya Rasulullah, thuluthi mbili ya mali yangu mimi nimekuletea wewe. Ikiwa Sayyiduna Uthman ameigawanya nusu kwa nusu, Sayyiduna Umar yeye ameigawanya mafungu matatu, kisha akapeleka kwa Bwana Mtume Muhammad mafungu mawili. Thuluthi mbili za mali yake amempelekea Bwana Mtume Muhammad, akijua kwamba Sayyiduna Abubakar sidhani kama aweza kuja na kiwango kama hicho. Ghafla atokea Sayyiduna Abubakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam amuuliza, wa anta ya Aba Bakr, ni kitu gani ambacho kwamba leo umetukadimishia? Nyumbani umebakisha nini? Sayyiduna Abubakar amwambia, ya Rasulullah, hichi unachokiona hapa mimi nyumbani abaqaitu Allaha wa rasulahu, nimemwacha Mungu na mtume. Wao ndio watailisha nyumba yangu, wao ndio wataivisha nyumba yangu, wao ndio wataifanyia mahitaji yote, matibabu. Mimi sina daktari mkubwa zaidi yako ya Rasulullah, sina mtu ambaye namtegemea katika jambo lolote zaidi yako wewe na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo nilioachia nyumba yangu. Sayyidina Umar akasema, kuanzia leo huyu bwana sidhani kama naweza tena kumshinda. Aligundua nini Sayyidina Abubakar? Na kila mmoja ajiulize, aliwahi kusikia hata siku moja kwamba nyumba ya Sayyidina Abubakar imeingiliwa na chaka cha kwamba watu wake wameshinda, hawakupata riziki yao ya nyumbani, hawakupata matibabu yao yanayotakiwa? Ni kwa nini? Ni kwa sababu maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam walimchukua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamtia katika majumba yao. Hii ikawa ni sababu kubwa ya wao kufaulu katika kila jambo lao. Na ndio leo tutataka kuyazungumza masala kama haya. Wakati mwingine baadhi ya majumba pengine uone mtu ameweka karatasi lake la Ayatul Kursi au Suratu Yasin kwa malengo mingi. Manake tukirudi upande wa pili, kuna baadhi ya nyumba zetu utaingia, picha utakayokumbana nao ya kwanza utamuona ni Bob Marley. Ukiangalia upande huu sijui ameweka msanii gani. Jambo ambalo kwamba badili ya kuitilia baraka nyumba yenyewe ambayo kwamba imeingia ukorofi, wewe izidishia kuitia nuksi. Kisha wale ambao kwamba wazitakia nyumba zao baraka, waliokwenda wakaeka ayat ambazo kwamba ni mzito mzito, aya za kuondosha mahasad ndani ya nyumba, aya za kufukuza mashetani wabaya ndani ya nyumba, pia huregewa jambo kama hili likaonekana na baadhi ya Waislamu kwamba ni jambo ambalo kwamba si sawa mtu kulifanya, na pengine litakwenda kumpelekea katika kumshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Vipi? Yani tafsiri yake ni kwamba wewe unapobandika Ayatul Kursi, Suratu Yasin, ni kwamba humtegemei tena Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wewe huna haja na Mungu, wewe una haja naye nyumbani kwako ni ile Suratu Yasin na ile Ayatul Kursi basi. Lakini turudini tuangalieni maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, namna walivyotutengenezea yale mambo na wakatuonyesha kweupe na wazi wazi kwa yale maisha walioweza kukaa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ikiwa wewe kinachokustaajabisha ni Suratu Yasin ambayo ni sura katika kitabu kitukufu, ikiwa kinachokubabaisha wewe ni Ayatul Kursi ambayo imezungumzwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si mahali pamoja, si mahala pawili. Mimi nataka kukuonyesha Kitu ambacho kwamba labda wewe waweza kuwa utakidharau, japokuwa sisi Ahlus Sunna wal Jamaa, Bwana Mtumi yeye mzima ni bora kuishinda Al-Qur'anul Karim. Wala hatukimzungumza Mtumi hatuvui kitu chake chochote. Bwana Mtumi katika Hijjatul Wadai, kama tunavyojua wale wanaokwenda kufanya ibada kama zile, kisha kunapatikaniwa ibada ya kunyoa nyele au kuzipunguza. Bwana Mtume akanyoa nyele zake. Aliponyoa nyele zake, upande wa nyele zake, manake akinyolewa kwanza Bwana Mtume alikuwa huanza upande wa kulia kama namna alivyotufundisha, kisha huja upande wa kushoto. Nyele zake za upande wa kulia Bwana Mtume alizitukua akawa huwagawanyia maswahaba wake. Na yazungumza haya, nendeni mkafungue vitabu vilivyoswihi zaidi baada ya Al-Qur'anul Karim, Sahihul Bukhari na Sahihi Muslim. Fungua kitabu Libas na milango mingine, utazipata hadithi hizi ambazo kwamba anazizungumza za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kuzigawanya nyele zake kwa maswahaba zake. Kinyozi akamnyoa Bwana Mtume Muhammad upande wa kushoto. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuita Abu Talha akimwambia, chukua na hizi nyele zingine wagawanyie wale maswahaba wengine ambao bado hawajapata nyele zangu. Sote twafahamu ya kuwa tunaponyoa vichwa vyetu, nywele kama zile ni kitu ambacho kwamba huenda kikastiriwa, ima ziato zipeperuke na upepo, kama kuna wengine huzichukua wakaenda wakazipeleka jaani au ni kuzifukia, lakini ni kitu ambacho kwamba hatuhifadhi sisi, kwa sababu mimi nihifadhi nywele zangu na zako zina nini? Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kitendo cha yeye kuzigawanya nywele zake, alikuwa ana kitu yatuonyesha sisi ya kuwa kuna tofauti sana ya kitu ambacho kwamba hakina thamani yoyote na kitu ambacho kwamba kina thamani. Mtu kwenda kuchukua picha ya babake au ya mamake akaibandika si sawasawa na yeye kuchukua picha ya Ayatul Kursi ama ya Suratu Yasin akabandika. Ile kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ina cheo chake. Na pia hatusemi ukimbandika mamako na babako kuna tatizo lolote, lakini twaonyesha ya kuwa zile vitu ambavyo kwamba ni shaairullah ndivyo ambavyo kwamba twatakikana tuviweke katika majumba yetu kwa ajili ya kutabaruku na vitu kama vile. Bwana Mtume akazigawa nywele zake kwa maswahaba, mpaka hata katika riwaya nyingine ni kwamba pia zilikwisha zile zilizokuwako pale, akatumana katika nyumba moja ya wakeze, kama sijakosea Bibi Hafsa, kwamba kuna nyele zingine alikuwa yeye amezihifadhi Bwana Mtume Muhammad, ziletwe wapewe wale ambao kwamba hawajapata. Sayyiduna Khalid ibn al-Walid Asadullah asema, mimi ni katika mmoja niliyoweza kupata zile nyele za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kitu gani ulipozipata nyele kama zile ya Khalid ulizifanyia? Sayyiduna Khalid yasema, nywele za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nilizichukua nikaziweka katika ile kofia yangu ya vita, kaziweka katika kalansua yake, zile kofia za vita ambazo sote twazifahamu. Siku moja Sayyiduna Khalid ameikosa kofia kama ile, akawatuma wale maswahaba na baadhi ya wale waliokuwa na maswahaba kwamba itafuteni kofia yangu ya vita imenipotea. Ikatafutwa sana isipatikane kofia kama ile.
Lakini na yeye kila wanaporudi wakimwambia hawakuiona, huwatuma nendeni tena sehemu nyingine mkahakikishe kwa uzuri. Hii kofia ni muhimu mimi niipate. Kofia ikatafutwa mpaka ikapatikaniwa, ikaletwa mbele ya Sayyiduna Khalid bin Walid. Katika riwaya nyingine ni kwamba ilikuwa ni katika vita, Waislamu wamefikia pahali wale makafiri wanawasonga katika vita kama vile, na wao wakawa wanaregea nyuma nyuma. Ghafla maswahaba wamuona Sayyiduna Khalid ibn al-Walid ametoka katika safu ya Waislamu akiwa yuko peke yake kwenda kulisonga lile jeshi la wale wasiokuwa Waislamu, jambo ambalo kwamba maswahaba wingi sana walilishangaa. Vipi Sayyiduna Khalid, kiongozi wetu, kamanda wetu ambaye twamtegemea, leo enda kufanya jambo la hatari kama hili? Je, lau upanga ungelimtangulia akauawa, sisi tungelikosa nguvu katika moja ya nguvu zetu za Kiislamu? Lakini kwa bahati mzuri alipotoka kwenda kulisonga jeshi kama lile, hata lile jeshi pia ni binadamu, waliona kwa nini huyu amue kuja peke yake, waliregea nyuma. Sayyiduna Khalid akaokota kofia yake ilikuwa imemwanguka. Akirudi katika mstari, wanajeshi wamuuliza, ni vipi, mbona wafanya jambo kama hili? Awaambia, la, ilikuwa naregelea kofia yangu. Kofia? Uhatarishe maisha kwa sababu ya kofia? Hizi katika ghala yetu ziko tele, ukiiwacha hii utakwenda kule utapewa 10 wewe. Awaambia, la, hii si kofia tu, fihi sha'ratun, hii kofia ndani yake kuna unyele katika nyele za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mimi sikuhatarisha maisha yangu kwa sababu ya kofia. Mimi nilihatarisha maisha yangu kwa sababu naikimbilia katika kofia hii kuna nyele katika nyele za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zawadi kubwa ambayo mimi nilipata. Na wallahi kuanzia nianze kuiweka nyele hiyo katika kofia yangu ya vita, sijawahi kwenda kupigana vita vya aina yoyote kisha mimi nisitoke na ushindi. Vita vyote nilivyopigana na niko na nyele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vita hivi mimi niliweza kupata ushindi. Watu waliomjua Bwana Mtume Muhammad wakamweka majumbani kwao, wakawa watembea nao makazini kwao, kila mahali walipo. Wengine wameweka nyele za Bwana Mtume katika kofia, na hadithi ni sahihi. Wengine walikuwa wakitembea nazo katika mifuko yao ya senti. Wengine wakenda kuswali mpaka watie katika kanzu zao walizovaa. Hawendi swala mpaka wende na nyele za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yote hii ni kutambua ya kuwa bwana huyu kila kitu chake kina baraka, ndiyo maana wakawa wanatabaruku na zile athar za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Toka upande wa nyele za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, njoo uliangalie juba alilokuwa akivaa Bwana Mtume Muhammad. Baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufariki, je, juba lake lilifanya kazi gani? Kwa hiyo twamzungumza Bwana Mtume Muhammad, yeye yuwafanya kazi akiwa yuko hai na yuwafanya kazi mpaka sasa akiwa yuko katika kaburi lake, na kazi yake aifanya kutoka alipofariki na maswahaba ambao ni wanafunzi wake aliowafundisha mwenyewe wako hai. Kazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado yaonekana, na Bwana Mtume tayari amezikwa katika kaburi lake. Bwana Abdullah ambaye alikuwa ni maula wa binti ya Sayyiduna Abu Bakr, Asma binti Abi Bakr, asema siku moja lilitolewa juba la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambalo juba hili alikuwa nalo Bibi Aisha radhiallahu anhu. Mtume akifariki, aliyokuwa analo juba kama hili ni mkewe Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Bibi Aisha naye alipokufa, juba kama hili likawa liko kwangu, kwa sababu lilitoka kwa mke wa Mtume likaja nyumbani kwa khalifa wa kwanza ambaye ni Sayyidina Abubakar, likawa liko kwa binti yake Asma binti Abi Bakr. Asema basi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa alikuwa akilivaa juba kama hili, wakati alipofariki dunia, juba kama hili tulikuwa tukiwaoshea kila watu waliokuwa na sampuli za ugonjwa, tukitarajia Mola Subhanahu wa Ta'ala atawapa shifaa kwa baraka ya juba la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi leo tukipatwa na malaria twenda hospitali kupata matibabu, jambo zuri sana. Lakini waliomweka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika majumba yao kidhati walikuwa hawahitaji tena hospitali, walikuwa wamhitaji Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu kibwana ambaye kwamba twamzungumza na ni masiku machache watu watakuwa wakimhudhurisha katika majumba yao kwa sampuli tofauti tofauti. Juba la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam limeweza kupoza maradhi ya maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa zile baraka ambazo ziko katika juba lile kwa kuvaliwa na kiumbe mtukufu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sote twamfahamu Rasul Munafiqin Abdullah ibn Ubay bin Salul. Huyu ni Abdullah na alizaa mtoto pia akamuita Abdullah. Abdullah baba ndiyo Rasul Munafiqin, lakini Abdullah mtoto alikuwa ni katika kibaru sahaba, yani mtoto wa munafiki mkubwa katika ulimwengu, lakini yeye ni sahaba mkubwa katika ulimwengu. Siku alipofariki babake, mtoto ambaye ni sahaba akamwendea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, nimekuja. Na amjua vizuri babake kwamba ni bwana mkorofi, kimsumbua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hana kheri yoyote, lakini ndiye babake aliyomzaa. Hata sisi mababa zetu wawe namna watakavyokuwa, hatuwezi kufuta ule unasaba ambao uko kati yetu na nani? Na mababa zetu. Watabakia ni mababa zetu kwa namna watakayokuwa. Na ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala hakutukataza kuwafanyia ihsan mababa zetu, hata kama wakupiga vita wewe na hata kama si dini yako. Pahali alipotuzuia ikiwa wakupeleka katika jambo ambalo kwamba la kumshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mzazi amekwambia mimi sizungumzi na wewe, sitaki msaada wako wowote, ila utakapokuja kwenye dini yangu hii, hapo kataa mpaka kiyama kisimame. Lakini atakukutuma ni sukari, ni mambo mengine ambayo kwamba ni ya sawa, hufai wewe kumkatalia, na ukimkatalia ni makosa. Kwa hiyo Abdullah ibn Abdullah akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumuomba, ya Rasulullah, najua mimi babangu katika mashukio yake ya kaburini kuna adhabu ambazo kwamba zamsubiri pale, na kuna balaa nyingi sana ambazo zitamshukia mzee wangu katika kaburi kama lile, lakini mimi nimekuja nina ombi ya Rasulullah. Ombi gani? Mimi naomba kanzu yako ya Rasulullah, nataka niifanye ndio itakuwa sanda ya kuzikwa nayo babangu. Kitu gani ambacho kwamba akitafuta huyu mtoto? Atafuta jambo moja, pamoja na kuadhibiwa kwake, lakini kuweko na kanzu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, natarajia Mola Subhanahu wa Ta'ala atamkhafifishia kile ambacho kwamba alikuwa atakana akipate.
Twatarajia kwa baraka ya kanzu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huenda akamkhafifishia huyu adhabu yake. Bwana Mtume kachukua kanzu yake akampatia. Baada ya muda imefika ni kipindi sasa atakaniwa aswaliwe, na ni kabla kuteremka makatazo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa wanafiki wasiswaliwe. Kwa hiyo kabla ya kuteremka makatazo, Bwana Mtume Abdullah ambaye ni kijana wa Abdullah akaja tena kwa Bwana Mtume kumtaka, ya Rasulullah, nimekuomba kanzu umenipatia, alhamdulillah. Sasa nakuomba tena lingine, naomba babangu wewe umswalie. Bwana Mtume akamkubalia. Kwa nini amemkubalia? Kwa sababu aya imemteuzisha Bwana Mtume Muhammad, istaghfir lahum au la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir Allahu lahum. Nenda ukawatakie huruma, uwatakie msamaha, uwaombee maghfira. Ukitaka nimekuruhusu, na ukitaka pia kataa, usende kuwatakia maghfira, kwa sababu ya Rasulullah, hata ukenda ukiwatakia msamaha mara 70 hawa wanafiki, mimi siwezi kuwasamehe. Kwa hiyo Bwana Mtume ajuafika kwamba hata akenda akimswalia Abdullah bin Ubay bin Salul haupati msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa nini basi nisichukue hii khiari ya pili? Angalau yeye hatopata msamaha, lakini huyu kijana wake ambaye ni sahaba wangu afurahike. Kwa hiyo akamwambia nitakwenda nitamswalia. Kisha yakapita yale ambayo kwamba yamepita baina ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Sayyiduna Umar, mpaka hakuweza tena kumswalia, kwa sababu Sayyiduna Umar katika watu ambao kwamba alikuwa hataki machezo na wao ni hawa wanafiki. Kamshika, ya Rasulullah, Bwana Mtume ataka kusongea mbele, akamshika kidogo kwenye kanzu yake kama ishara kwamba nataka kukuambia kitu. Mtume akimwangalia mwambia, ya Rasulullah, wachana naye huyu bwana. Hizi fitna zote na mabalaa yote sisi yalotukumba ni huyu, mipangilio yote haya yalikuwa yakitengenezwa na yeye. Mtume amwambia, lakini nimekhiarishwa mimi, hata nikaswali sasa hapati lolote huyu. Sasa kuna shida gani? Wacha tumswalie kwa ajili ya kijana wake tu, tumpatie heshima yake. Sayyidina Umar anambia, kweli ni khiari umepewa, lakini mimi naona ya Rasulullah usimswalie. Wakati kuendelea mjadala kama hunu, na Jibril alayhi salam ateremka na makatazo kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa kuanzia sasa wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala kabri. Ewe Mtume Muhammad, kuanzia sasa usimswalie munafiki wa aina yoyote, hata kujishindikiza lile jeneza lake pia kwenda kule maziarani. Basi ile khiari wacha iondoke sasa. Ndio utaona Sayyiduna Umar akapewa lakab na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ni Al-Faruq. Mtume alikuwa akimpa mtu lakab kulingana na yeye mwenyewe alivyo. Sayyiduna Umar ameitwa Al-Faruq kwa sababu amepewa nguvu na Mola Subhanahu wa Ta'ala ya kuweza kutambua baina ya haki na batil, kama mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoeleza hilo. Huyu ni Al-Faruq. Kwa nini nimemuita Al-Faruq? Kwa sababu ajua kutofautisha baina ya haki na batil. Kwa hiyo hata maswahaba walikuwa wakati wanaposhindana sana katika masala mingi hujaribu wakaitafuta rai ya Sayyidina Umar. Sayyidina Umar fikra yake imelemea upande gani, ili wapate kuiunga kwa mengi, kwa sababu kwanza Mtume amembandika hili jina, na baadhi ya sehemu ambazo kwamba waliona baina ya Bwana Mtume na Sayyidina Umar, Bwana Mtume ataka jambo lifanywe namna hini, Sayyidina Umar akamshauri kwamba la, mimi naona Rasulullah situfanye namna hini, na Qur'ani ikateremka ikamuunga Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Ikiwa sehemu moja ni hii, sehemu nyingine ni katika aya ya hijab, sehemu ya Asra Badr. Hizi zote ni sehemu ambazo kwamba masala ya hijab ni kama tunavyojua maswahaba wakiingia na baadhi ya watu katika nyumba za wakeze Bwana Mtume Muhammad.
Kwa sababu ya kwenda kuuliza maswali wapate kujua, kwa sababu wao wamfahamu mtumi akiwa nje wako naye, lakini wataka kumjua huyu mtumi akiwa ndani ya nyumba yake. Na hawakuwa na tabia mbovu zile ambazo kwamba tunazisikia siku hizi. Waislamu wengine hukosa na mausingizi, wakahuzunguka katika majumba ya watu wakiangalia mke na mume wake hufanya nini wakiwa usiku. Nafikiri nikizungumza hivi huwa imeeleweka. Maswahaba hawayajui yanayopitika kwa Bwana Mtumi, kwa hiyo ikawa ni dharura waingie kwa wakeze Bwana Mtume Muhammad, wawauliza ni mambo gani ambayo kwamba akiyafanya, na tukapata faida nyingi kwamba kumbe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akiwasaidia wakeze kazi za nyumba, mambo ambayo kwamba leo wanaume tunaona ni ubwege. Ubwege ni mkeo kukuamrisha ufanye zile kazi za pale nyumbani. Yaani nitakapokuwa nimeingia nyumba akanambia mimi nakuna nazi, wewe mtambishe mtoto. Na ikawa si ombi, manake kuna tofauti ya ombi na kuna tofauti ya amri. Ikawa ni amri ile aipitisha kwamba lazima wewe ufanye. Hapa kuna maudhui mengine, lakini maudhui nilionayo mimi na alionayo Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume alikuwa hatumi na wakeze, ilikuwa akiingia huwaona wafanya na yeye akashiriki. Kwa hiyo moja katika sunna za Bwana Mtume Muhammad ni sisi tusaidiane na wake zetu katika majumba yetu, zile kazi zao wanazofanya, wala hutoitwa bwege. Lakini nina imani hata tukarudi majumbani na ikiwa twafanya, mlango ukigongwa na rafiki yako utawacha. Masahaba wakiingia wakiuliza maswali kwa wakeze na wakipata faida kama hizi ambazo kwamba tumezizungumza. Lakini Saidina Umar jambo hili likamkera, kamfuata Bwana Mtume kamwambia, ya Rasulullah, nyumba yako kuingia watu wengi, wako masahaba zako ingia huko na watu wengine toka sehemu huko wakaja wakaingia. Mimi naona si wote wanaoingia pale malengo maswali, na si lazima kwa mke wa mtu mpaka iwe kutapatikaniwa yale mambo ambayo kwamba pengine ni ya kuvua. Ile nadhara tu ikiwa utamwangalia na umekwenda na nia, hebu nitaka kumuona mke wa Mtume, nasikia Aisha mzuri, hebu acha leo niingie, nitaka kwenda kumuona ni mzuri kweli. Ni kazi yako wewe, ni mkeo wewe. Kwa hiyo Saidina Omar wala hakumaanisha hao ya mbali zaidi, lakini tu kwa ingia watu, kuna wengine malengo yao hata hawendi kuuliza maswali, henda tu atakujua sasa huyo Aisha ni yupi, huyo Hafsa ni yupi, fulani ni yupi. Bas Saidina Umar akamwambia Bwana Mtume, mimi naomba maswali yaendelee, lakini wasiwe wakezo sasa waonekana moja kwa moja, kwa sababu si lengo ni sauti isikike, basi kuwekwe hijab katikati, maswahaba na wale watu wengine watakaokuja wako upande huu, wakezo wako upande ule, waulize maswali yao wawajibu. Bwana Mtume kila akiambiwa usema nimesikia, lakini hali iko vile vile. Saidina Omar amemkariria huenda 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 mpaka mwisho aya hijabu yateremka ya kwamba sasa mnapokwenda kutaka kuuliza mambo yote katika nyumba za wake zake Bwana Mtume Muhammad s.a.w ni lazima muulize nyuma ya nini? Nyuma ya pazia. Ya tatu ni Asra Badr, ambayo kwamba siku yake pia ikiwa tutafikiwa tutakuja kuizungumza, na hapa wengi sura ni sura ambazo kwamba ni za watu ambao kwamba waijua sira ya Bwana Mtume Muhammad, kwamba mateka waliposhikwa vita vya Badri kulikuwa kuna nini, na pia kama mtu hajakisoma kisa hichi akienda katika vita vya Badri atayaona haya na ni namna gani Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyoweza kumuunga Sayyidina Umar katika mambo mingi ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ameona kinyume chake. Na labda hapa pia nirekebishe jambo, pengine twaweza kutoka hapa na tuna maswali ambayo kwamba tunajiuliza. Tumetaja haya matukio ya Sayyidina Umar kutaka jambo na Bwana Mtume kutaka jambo, kisha Mola akaliafikia Sayyidina Umar. Swali laweza kuulizwa, si ni Qur'ani iliyotuambia Bwana Mtume wa mayantiqu anil hawa, In huwa illa wahyun yuha. Bwana Mtume lolote analolizungumza ni wahi kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa pengine swali laweza kuja kututatiza roho zetu. Kweni pale alipoamua lile jambo aliloamua, si bila shaka ilikuwa ni wahi ule? Vipi Sayyidina Umar tena aje aamue kinyume na ule wahi, halafu ushuke wahi sampuli ya pili uje umuunge Sayyidina Umar ukatae wahi wa sampuli ya kwanza? Wanavyoni kabla sisi hatujauliza, wao huwa washatutangulia kitambo, watuambia yale mafundisho aliyokuwa akitufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yote ni wahi. Hili hakuna anayepinga, yote ni wahi. Lakini huu wahi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa kwenye vigawanyo viwili. Kuna ule ambao kwamba ni tauqifi na kuna ule ambao kwamba ni taufiki. Kuna ule ambao kwamba ni tauqifi na kuna ule ambao kwamba ni taufiki. Tauqifi ni wahi ambao kwamba moja kwa moja Jibril alayhi salam amemteremkia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akamuelezea kwamba jambo fulani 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 lafanywa namna hii. Kisha Bwana Mtume akalileta kwetu kwamba jambo fulani fanyeni namna hii. Kwa hiyo moja kwa moja Bwana Mtume alikuwa yualizungumza jambo hili na tayari ashapata ujumbe kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wahi sampuli huu waitwa tauqifi. Na wahi mwingine ni taufiki. Taufiki ni jambo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajaletewa ujumbe, yeye mwenyewe akaona kwa rai yake kwamba jambo hili tufanye namna hii, jambo hili tufanye namna hii. Kwa hiyo ikiwa jambo lile aliyoliamua yeye Bwana Mtume kwa ijtihadi yake, Mola Subhanahu wa Ta'ala akinyamaza, ni maana ya kwamba amelikubali. Kwa hiyo moja kwa moja laingia ni wahi kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu alipoliamua na hakuteremka Jibril alayhi salam kuja kumwambia la, usifanye hivi, fanya hivi. Kwa sababu sote tunajua Bwana Mtume ikiwa ni wahyun yuha, ina maana mafundisho yote ni mpaka yapokee kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo na yeye akawatambua, mimi ninapohukumu jambo na kama litakuwa limekwenda kwa namna ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala atakalifanya kwa namna nyingine, lazima Jibril alayhi salam atanijia na atanipa ule mwelekezo. Kwa hiyo Bwana Mtume yale mambo ambayo kwamba yote muliyaona alikuwa ameyahukumu, kisha Jibril akaja akamwambia fikra ya Saidina Umar iko sawa zaidi, ni yale ambayo kwamba ameyafanya ni taufiki. Na ndiyo maana tukisema maneno ya Bwana Mtume yote ni wahi, si ina maana hizi fikra kwa kuwa wahi uliteremka ukafanya kile kinyume chake, ina maana haya hayamo. Kwa hiyo yale ambayo kwamba ameyahukumu yote yatabakia nini? Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nafikiri kwa hichi kipimo kidogo limeweza kueleweka lile swali ambalo kwamba pengine lingeweza kututatiza katika akili zetu. Ama ikiwa tumezungumza nyele za Bwana Mtume Muhammad, ikiwa tumezungumza juba la Bwana Mtume Muhammad, kuna mengine makubwa zaidi, mpaka jasho la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lilikuwa ni baraka. Wakati mimi na wewe mwili wetu unapotoa jasho, tukawa tufikiria haraka haraka kwenda kutafuta maji ya kuburudisha na kutoa lile jasho ambalo kwamba liko kwenye viwiliwili vyetu, kwa sababu ni kitu ambacho kwamba ni kichafu katika mwili wetu. Basi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam jasho lake lilikuwa ni sampuli nyingine. Ndio hata wale wenye kumsifu Bwana Mtume Muhammad, wenye kumsifu kwa lugha tofauti tofauti, kwa Kiarabu, kwa Kiswahili, wakawa wamsifu Bwana Mtume wakisema wacha moyo ni msifu. Sema nini kisha?
Mwisho kule wakasema la shinda miski harufu jasho la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jasho lake lanukia uzuri hata kushinda miski. Na ushahidi, nendeni mkawaangalie wake za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna harusi ambayo wake za Bwana Mtume Muhammad walihudhuria ila wao hunukia uzuri zaidi kushinda wake za maswahaba wote wale waliokuwa nao katika harusi kama ile. Mpaka wale wakishangaa wakiwauliza, ni perfume gani hii? Ni duka gani hili ambalo kwamba nyinyi mwenda mkitoa hizi perfume zenu? Mbona zanukia uzuri kwa namna hii? Kimwambia sisi hatuna maduka bana, perfume iko nyumbani kwetu. Hili ni jasho la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, limekuwa ni manukato mazuri ambayo kwamba hakuna manukato dunia mzima ambayo yashinda jasho la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Huyu bwana ni lazima aelezwe ili kila mmoja amfahamu kwamba ni muhimu. Leo tukitoka katika muhadhara hunu, Bwana Mtume ni lazima tutabaruku naye na tumweke katika majumba yetu kwa sampuli yoyote. Ikiwa mtu ataweka ni swala za Bwana Mtume, manake leo maal asaf hatuna sisi nyele za Bwana Mtume, lakini tungelizikuwa nazo sisi twasema tungefanya makubwa hata kushinda yale maswahaba, tungefanya shirki. Msifate yale maneno ya watu wanaosema ukitukua nyele tumetia mfukoni wafanya shirki. Si hawa maswahaba, kuna washirikina wakubwa zaidi ya hawa maswahaba. Manake hao waliofanya maajabu wengine wameweka kwenye makofia kama tulivyoeleza, na wakiitakidi haswa ndani ya moyo, hakuna vita nitakavyopigana. Yani ni kama tumwambie Saidina Khalid, yani wewe vita vyako wewe husaidiwi na Mungu, wasaidiwa na unyele wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mshirikina zaidi ya Saidina Khalid ibn al-Walid? Lakini ni maneno. Hata namwangalia Sayyiduna Abi Ayyub al-Ansari, sote tumfahamu Bwana Mtume alipoingia Madina, huyu ndio sahaba aliyopata bakhti Mtume kushukia katika nyumba yake. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwamba akida yake imeiva kisawasawa, ajua vizuri shirki ni nini na isiyokuwa shirki ni nini. Huyu bwana amekwenda siku moja katika kaburi la Bwana Mtume Muhammad. Mtume shafariki, kaenda katika kaburi lake na ikawa amelilalia hivi, hiyo ajizaragaza pale. Kuna bwana mmoja katika wale Umawiyun kiitwa Marwan. Basi na yeye fikra yake ilikuwa kama wale wengine. Akamfuata Sayyiduna Abi Ayyub akamshika bana shingo, kimuuliza, wewe mambo gani haya wafanya? Haya ni mambo gani unaoyafanya? Waelewa haya unaoyafanya ni nini? Hajamuona surani nani? Yule bwana akamjibu akamwambia, naam, kila ninachokifanya hapa mimi nakijua. Kisha akamgeuzia sura akamwangalia huyu bwana aliyomshika koo. Kimwangalia, tena sahaba mkubwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbona wafanya haya? Akamwambia, sikiza boss, mimi nimemjilia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala hapo unaponiona mimi sikulijilia jiwe. Yaani ikiwa wewe itikadi yako kwa kuwa mtume sasa yuko hapa kaburini, yeye ni sawa sawa na jiwe, bakia nayo wewe katika kifua chako. Lakini mimi sahaba wa Mtume Muhammad nakwambia, katika hili kaburi mimi nimemjilia Bwana Mtume Muhammad, wala sikujilia jiwe. Kisha akamwambia maneno mazito ambayo haya maneno yeye Bwana Abu Ayyub al-Ansari ameyasikia kutoka kwa Bwana Mtume akimwambia, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqul, nimemsikia Bwana Mtume siku moja akisema, la tabku ala dini idha waliyahu ahluhu, Muislamu, Waislamu msitoe chozi kulia hata siku moja mkiuona Uislamu wale viongozi wale wanavyuoni walioushika Uislamu ni wale wenyewe. Mkiona walioshika na wanaoongoza Uislamu ni wale wenyewe. Mtume asema, aliniambia mimi msitoe chozi.
Yani mambo yatakwenda barabara. Lakini lieni sana, awaambia maswahaba wake, huko mbele mimi naweza ondoka na huko mbele mkapewa umri nyinyi, takuja kupatana na watu huko. Lieni sana maswahaba mutakapoyaona au mutakapoiona hii ni dini imekwenda kushikwa na wale ambao kwamba sio wenyewe. Kwa hiyo Bwana Mtume ni kama kwamba abashiria kuna watu watakuja na watakuwa wataka kuiongoza hii ni dini na si wenyewe katika hii ni dini. Sasa kila maneno mengi mutayasikia. Leo haya yote ambayo kwamba tumeyazungumza, lakini wako Waislamu ambao kwamba wayapinga, yani pamoja na kuswihi hadithi zake tena, bali kuna baadhi ya athari za Bwana Mtume na masala ya tabarruk, riwaya zake zimeswihi sio kwa njia ya sahihi tu, tawatur. Baadhi ya riwaya ni mutawatir. Sijui nikizungumza hivi baadhi yangu nafikiri hawajanielewa. Tawatur ni kitu kuthubutu kwake ni sawasawa na ilivyothubutu Qur'an. Yani Qur'ani yoyote ambaye kwamba ataipinga kule kuthubutu kwake si ni kafiri? Basi na kuna hadithi zimethubutu kuthubutu kwake ni tawatur kama Qur'ani, maana hukumu yake yachukua ile ile, na pia ukipinga wewe itakutoa katika dini. Na ni hadithi nyingi mbalimbali, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Hii ni hadithi mutawatir, ukiipinga kuthubutu kwake watoka wewe kwenye daira. Hadithi ya masala ya kupukusa juu ya hofu, hadithi ya fadhila za kujenga msikiti, zote hizi ni hadithi ambazo kwamba kuthubutu kwake ni mutawatir. Basi baadhi ya riwaya za masala ya tabarruku haya tunayoeleza yamethubutu kwa njia hiyo. Sasa kwatokaje mtu akasema yeye ni msomi na ni mfuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha akaweza kuyapinga masala kama haya, kisha akawa awazuia Waislamu kutaka kumchukua bwana mkubwa kama huyu kumweka katika majumba yao? Twende tukatabaruku na nani sisi ikiwa hatukutabaruku na Bwana Mtume? Ikiwa wanafunzi wa Bwana Mtume hawakuona wakutabaruku naye zaidi ya kiongozi wao Bwana Mtume, sisi tuna kiongozi mwingine? Hatuna kiongozi mwingine zaidi ya Bwana Mtume Muhammad, na hatutatabaruku ila tutatabaruku na Bwana Mtume Muhammad kwa njia zile ambazo kwamba tuko nazo hivi sasa, tuna uwezo nazo. Tumekosa nywele, tumekosa jasho la Bwana Mtume, tumekosa mavazi ya Bwana Mtume, lakini tunao mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad. Ikiwa ni swala tutaziswalia majumba yetu kwa wingi, ikiwa ni kufanya nini, ikiwa ni kufanya nini, tumchukueni Bwana Mtume Muhammad tumweke katika majumba yetu. Hata bango tu, ukiwa na bango lako limeandikwa ya Muhammad, weka majumbani, wata maneno ya watu. Ile ni tabarruk kubwa ambayo kwamba wewe waiweka na asa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya jina la bwana mtukufu kama yule. Ikiwa jasho lake limefanya kazi mzito kama hini, ikiwa nywele zake zimefanya mzito kama hini, jina lake mwalionaje jamani? Iwe leo sisi itakuwa ni makosa kulichukua jina la bwana mtume. Hata misikiti tunaoswalisha kuna baadhi ya watu walikuja kutuomba tuondoshe, huku tumeweka ya Allah, kule tumeweka ya Muhammad. Tukaambiwa tutoe ile ya Muhammad. Kwa nini? Wasema mtakuwa mmemlinganisha sawa sawa Mungu na mtume. Nani aliyosema hivyo? Yaani ukiweka ya Allah ya Muhammad, hawa watu wawili ndio umewafanya ni sawa sawa? Subhanallah. Mara nyingi ndugu zetu huja wakajaribu kuzungumzia baadhi ya mambo, na bora kamuulize mtu jambo lote analofanya. Unajua siko hata mimi na wewe tunapomwona mtu amfanya jambo, kwa ilmu yangu na ilmu yako, ukaona yule ansoma, basi una wajibu wa kutaka kujua na wewe. Yaani si sawa kwenda kumshambulia moja kwa hata ukapingiwa baadhi ya mambo yako, si sawa wewe umwambie mtu kwa nini wanipingia, la, muulize, kwa sababu na yeye ana ilmu, amesoma, muulize, pengine ana mwongozo ambao kwamba atakupatia katika jambo kama lile. Hii ndio adabu ya elimu. Lakini huenda saa nyingine kukafanyika masala, tataja kiswa tu kidogo, na naona muda pia umesonga, ili tumalize na kiswa kama hichi. Bwana mmoja siku moja twafanya dua, Tukaomba dua, Allahumma inna nastahfidhuka wa nastaudiuka adyanana wa anfusana, mpaka mwisho ile dua maarufu sote tuijua. Sasa akili za upande mwingine hapa pahali pamewatatiza. Sisi tumuomba Mungu atutengenezee na atufanyie mazuri, kisha kitu gani tusema adiyanana? Adiyan ni jamu ya din. Din ni dini moja, adiyan ni dini nyingi. Sasa kaif sisi tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutengenezee dini nyingi? Kwani dini ni ngapi? Bila shaka swali jepesi, hata mtoto wa Nasara atakwambia dini mbele ya Mungu ni moja. Inna dina inda Allahi lislam. Basi mbona sisi tunapoomba twasema adiyan? Sasa usawa, hawa wanaoomba si kwamba wametoka choni alafu wakaja wakaanza kuomba jamani. Ni watu pia walipita kule mulikopita, wakapita kwenye hizo hadithi za Bwana Mtumi, ikiwa ni hiyo Qur'ani pia wamepita, ndio mpaka wakafika hapa wakawaomba. Basi mfate muulize tu kwa uzuri, mbona hapo ukifika usema adiyan? Sasa wakati mwingine hutaka wakushambulie ni kwa ghafla, labda ukose jawabu, na labda watu waone sasa, kumbe hawa hutuombesha madua hapa na kuna shiriki tupu ndani ya hizo dua. So ile bwana akauliza, mbona ni adiyan hapa? Na ndio maana sisi tunaposema nyinyi hamwabudu tu Mola, muna mambo mingi nyinyi. Nyinyi muna dini ya Uislamu, muna dini ya mahirizi, muna dini ya makaburi, muna ndio hizi ambazo kwamba mmezikusanya katika hii dua mafanya nini? Mwazitaja. Kwa hiyo dua yenu imethibitisha mpaka vitendo vyenu. Basi tukamwambia basi ikiwa namna masala ni namna hii ni kwanza mwenye hizi dini za mahirizi na nani, tabidi kwanza tumregelee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa sisi kusema inna nastahfidhuka wa nastaudiuka adiyanana, kufanya ni dini nyingi itakuwa ni ushirikina na itakuwa zimeingia hizo dini zingine za mahirizi nani. Kwanza aloanza itakuwa nani? Ni Bwana Mtume Muhammad, ndiye yeye basi alofunga mahirizi na akaabudu na makaburi. Sijui aliabudu makaburi ya nani? Ehe, ni mtume kivipi? Akaambiwa Bwana Mtume katika hadithi zake, regeni, si moja wala si mbili, ahabbul adyani ila Allahi alhanifia as-samha ma dawama alayhi sahibuhu. Sasa tuifasiri hii hadithi ya Mtume kwa akili za ndugu zetu waliofasiri dini nyingi, na Mtume naye ana hadithi yasema hizo dini nyingi, ile inayopendeza kwa Mwenyezi Mungu ni ile ambayo mtu akishika adumu nayo. Unajua tafsiri yake itakuja nini? Itakuja Uislamu kwa Mungu ni sawa, Ukristo ni sawa, abudiwe moto ni sawa, abudiwe ng'ombe ni sawa. Muhimu ukishika fanya nini? Dumu tuwe nayo. Si ndio mafundisho ya Bwana Mtume? Ahabbul adyani ila Allahi ma dawama alayhi sahibu. Dini inayopendeza zaidi katika dini nyingi zilizoko, ile inayopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni ile ambayo mtu ataishika adumu. Pengine Uislamu wetu ikiwa tumeushika na hatudumu nao, tunaweza kushindwa hata na Wakristo ikiwa wao wameushika sawa sawa na wadumu nao mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Angalia, amerudi sasa. Hii hadithi ni lazima Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna kitu amependelea. Subhanallah. Basi kwa nini na sisi msitupe hicho kitu alichopendelea Bwana Mtume na sisi ndo tutakipendelea katika hii dua? Yaani kwa nini sisi mtufasirie wakati sisi kabla ya kuiomba hiyo dua twajua kwamba kuna makusudio gani tunayokusudia? Sasa ikawa badili ya kuwa ni masala labda ya kutaka kuonyesha labda yeye ndio amejua ile, amezijua zile hadithi za Mtume kisawasawa, ikawa labda nkuaibika yeye. Sasa ndio akaregeshwa sasa, akiambiwa rudi katika hizi vilma vya Kiarabu. Hivi vilma wakati mwingine hutumika kimaana yake ile ya lugha iliyowekewa, kuja vikatumika kwa maana ya kisheria, kwa maana ya kiurfi, sio? Rudini katika usulul fiqh muangalie mlango aina tu'khadhu lughat, aina tu'khadhu lughat. Hizi lugha zetu, Qur'ani Ni lugha ya Kiarabu, lakini matamshi ya Qur'ani yote yaliyokuja pale ndani yote tuyafasiri kwa namna ile ile ambayo kwamba imeweka lugha ya Kiarabu. Utapata ni si kweli. Kuna matamshi tuyafasiri vile ilivyowekwa katika lugha, kuna mingine vile ilivyowekwa katika sheria, kuna mingine vile ilivyowekwa katika nini, urfi. Zote utazipata katika Qur'an. Ndio leo aqimu swala, aqimu as-swala. Muislamu akifanyia kazi aya hii, huja akafanya nini? Huja msikitini, halafu akaja akapiga takbira ya ihramu, akaenda na vitendo vyote mpaka akatoa salamu. Si ndio huifanyia kazi aqimu swala? Lakini kuifanyia kazi aqimu swala kwa hivyo vitendo ulivyofanya si lugha ya Kiarabu hiyo. Aqimu swala katika lugha ya Kiarabu, swala lughatan ad-dua. Kwa hiyo Mola aliponambia aqimu swala, Waislamu simamisheni swala. Swala katika lugha ya Kiarabu ni dua. Ilikuwa mimi nikimwambia tu ya Rabbi nipe riziki nisha swali. Ana swalaitu. Lughatan. Lakini je, kisheria umeswali? Wewe kilugha ulipoomba dua umeswali, lakini kisheria umeswali? Na Mungu alipoteremsha aqimu swala alikuwa hamaanishi maana ya lugha, ilikuwa maanisha maana ya sheria. Ndio ikawa tukifanyia kazi aqimu swala tuifanyia kisheria, hatuifanyii kilugha. Mifano miwili mizuri, mmoja wa lugha, mmoja wa sheria. Nana Mariam alipofuatwa baada ya kisa chake kirefu ambacho kwamba mwakijua nyote, alisema inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiya. Jamaa, mimi ninafunga, msinisemeshe, mimi sitaki kuzungumza na yoyote. Kufunga maana yake ni sote tukiulizwa tunajua ni kukaa na njaa kutoka alfajiri mpaka magharibi na kujizuia yale mambo mengine ambayo tumeambiwa. Lakini na Mariam, angalia aya hapo mbele, inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya, kisha ambiwa fakuli washrabi. Lakini kula kunywa husawa mfunga nini na yuala na yuanywa? Maana saumu yake ya pale ilikuwa ni ya lugha, na as-saumu lughatan al-imsak. Saumu kilugha ni kujizuia. Kitu chochote ukijizuia usifanye, waambiwa sumta. Mbona fulani leo hatukuoni maskani? Aliyao msumtu, leo nimefunga. Ya kilugha maana yake ni nimefunga stoki, nimejizuia nyumbani tu mimi sitoki. Kwa hiyo lughatan umefunga. Kwa hiyo Nana Mariam akamaanisha mimi nadhartu lirrahmani sauman, najizuia sitaki kuzungumza na mtu yoyote. Kwa hiyo saumu yake aliyopendelea pale ni kuzungumza na watu, ndio alichojizuilia, lakini si saumu ile ambayo kwamba ya kisheria ya kwamba ilikuwa yapendelewa. Kisha huku sasa tuna zile ayati nyingine, kutiba alaikum as-siyam, ile sasa ni ya kisheria sasa, ndio hii ya kukaa na njaa na nini. Na pia dini katika lugha ya Kiarabu ni ibada. Dini katika lugha ya Kiarabu ni ibada, na mtu katika aweza maneno yake katika kuzungumza aweza kutumia maana zote hizo anazopenda. Kwa hiyo mimi naweza kuzungumza nikapendelea maana ya lugha, naweza kuzungumza nikapendelea maana ya sheria, kama Mungu mwenyewe alivyozungumza. Tumeona ndani ya Qur'ani kuna urfi, kuna shar'i, kuna lugha, zote ziko pale ndani. Basi na sisi katika dua yetu tukasema inna nastahfidhuka wa nastaudiuka adiana, na kwa maana ya lugha ile aliyopendelea Bwana Mtume. Kwa hiyo yani Mungu tunataka ututengenezee hizi ibada zetu, ikiwa ni ibada si moja, nyingi. Na ndio Mtume aliposema ahabbul adyani ila Allahi ma dawama. Jamani, ibada inayopendeza zaidi kwa Mungu ni ile ambayo mtu akishika adumu nayo. Wao wakatufasiria kwa maana ya dini, wakazitia na dini zingine ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala hazikubali. Basi haya ni machache ambayo kwamba tumependa tuyazungumze kuhusiana na tabarruk ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tumeona juba lake lililofanya kazi, tumeona jasho lake mpaka watoto wachanga walikuwa mmoja katika Ummu Sulaim akimwambia Bwana Mtume siku hiyo alipokuwa amelala Bwana Mtume, kisha atoka jasho, akiwa yamfuta lile jasho akilitia kwenye kaure ile. Bwana Mtume aliposhtuka akamuuliza wafanya nini? Akamwambia Rasulullah, tutatarajia baraka ya hili jasho lako kwa watoto wetu. Sisi huenda tukawapakapaka watoto wetu, na sisi tuamini kwamba tukiwapaka wanakuwa na akili mzuri, Wanashika masomo, wanafaulu vizuri, hawashuki na maradhi maradhi ya kila wakati. Yale mambo muhimu ambayo kwamba watoto watakaniwa wakulie nayo, kwa baraka ya jasho lako huyapata watoto wetu kama wale. Mtume alimwambia nini? Aswabti, umepata. Jasho lachukuliwa, Mtume amwambia Ummu Sulaim, asabti, hili jambo lilofanya umepata kabisa. Kwa maana amwambia jasho langu mimi ni baraka kwa watoto, na hayo ambayo kwamba mwenda mkiwapakia kwa sababu yake watoto wenu watayapata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuzipate baraka za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala twamuomba asimtoe Bwana Mtume Muhammad katika majumba yetu, aijalie kila nyumba ya Muislamu iye ni yenye kumpokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni kwa kufunga, ikiwa ni kwa kukithirisha swala za Bwana Mtume Muhammad na mambo mengine mengi ambayo kwamba sote twayajua, na ikiwa ni kuliweka jina la Bwana Mtume kama kumbukumbu ya kuonyesha kwamba bwana huyu ndio aliyokuwa kiongozi wetu. Twataraji Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa haya na mengine mingi ambayo tutayafanya, atazitengeneza nyumba zetu, atayasuluhisha maisha yetu, na atatupa baraka za Bwana Mtume Muhammad, na siku ya Kiyama atatufufua pamoja na yeye Bwana Mtume Muhammad, tukimfuata nyuma mpaka tukienda tukiingia naye katika pepo. Ikiwa tuliyozungumza ni mazuri, ni taufiki tokayo kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa kuna taksiri zozote hizo zatoka kwetu na kwa sheitani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.